Kwa hivyo tuseme kwenye ufupi ya kwamba usajili wa wanachama halali kwenye klabu yetu ndio msingi wa maendeleo ya klabu. Hatuwezi kuendelea kama klabu kama hatuna wanachama hai. Hatuwezi kuendelea kama klabu kama hatuna mashabiki ambao ni hai. Tulifungua utaratibu wa usajili wa wanachama, watu walipe ada zao na wawe wanachama hai, wapate nafasi ya kuchangia kuiendesha klabu yao, kupunguza ule uzito wa gharama ambao sisi kama viongozi na wadhamini tunaupata. Kwa hiyo nipongeze sana viongozi wa tawi, mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ya kwamba wanachama wanapata sehemu ya kukutana, wanapata tawi ambalo linatambulika, na tawi hili kutambulika kwake kunawapa nafasi wanachama wa Yanga ambao wako hapa Taveta, sio?
Ndio.
Waweze kuwa na maamuzi kwenye klabu yao. Tena leo niseme hapa wazi kabisa, kama kuna kosa tunalifanya ni kuiita klabu yetu Dar es Salaam Young Africans. Hili ni kosa kubwa sana. Hakuna kitu kinachoitwa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Klabu yetu inaitwa Young Africans Sports Club, sio Dar es Salaam Young Africans. Hili jina limeanzishwa tu na wazee wetu wale wanaopenda kujimilikisha, eh? Yaani kama Yanga hivi ni ya watu wa Dar es Salaam. Sio kweli. Yanga ni club iliyosajiliwa Ilala, lakini sio club ya watu wa Dar es Salaam. Narudia tena, ni club yenye usajili wa kisheria kwenye wilaya ya Ilala, lakini sio club inayomilikiwa na watu wa Dar es Salaam. Hii ni club ya wananchi. Tufute hili neno tena. Nimeona mpaka kuna watu wakubwa tu wana pronounce Dar es Salaam Young Africans. It's wrong. Hii inaitwa Young Africans Sports Club, kwa kifupi Yanga, sio Dar es Salaam Young Africans. Nini maana yake? Maana yake ownership ya hii club ni ya kwetu wote, sio ya watu wa Dar es Salaam. Nini maana yake nyingine? Ya kwamba mfumo ambao pia tumeutengeneza, kila tawi ambalo ni hai lina nafasi sawa na tawi lolote. Tawi likiwa hapa Taveta lina nafasi sawa na tawi lilokuwa makao makuu Dar es Salaam, hakuna tofauti. Sasa wasijimilikishe watu hii club kwamba watu sijui wa Dar es Salaam, hakuna. Hii ni club iliyosajiliwa Dar es Salaam Ilala, lakini sio ya watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu mnakuwa hapa Taveta, mna haki sawa na mtu yote aliyokuwa sehemu yoyote, as long as tawi hili limesajiliwa. Na katika mfumo wetu wa wanachama, watu watano wanatoka kwenye tawi ambalo limesajiliwa rasmi, si ndivyo? Hatujasema watu wa Dar es Salaam tawi lao litoe watu 20, hakuna. Watu watano watatoka kwenye kila tawi. Kwa hiyo tawi hata likiwa pale nje pale Jangwani, Twiga na Jangwani, si ndio? Litatoa watu watano, na tawi la Taveta ambalo liko Zanzibar litatoa watu watano. Tuondoe huu umilikishwaji, haipo, haipo kabisa. Kwa hiyo nawaomba wanachama wa hapa kupitia kwa viongozi, tusajili wanachama wetu, tusajili wanachama wetu wafike idadi ya wanachama 100 ambao wanachama hao watatupa nafasi ya tawi letu kusajiliwa na kuwa na ithibati, certificate of recognition. Likipata recognition litakuwa na wawakilishi watano kwenye mkutano mkuu, na maamuzi ya kumchagua rais, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji itakuwa ni sawa kwa matawi yote. Lakini la mwisho, tumekuja kuwaheshimisha watu wa Zanzibar kwa kuifanya moja katika mechi kubwa ambazo tunazo ni mechi na Al Ahly, na mechi hiyo pamoja na kwamba ni mechi ya kwetu wanachama, viongozi na mashabiki, lakini tumeipa heshima ya mchezaji kutoka Zanzibar, naye ni Bacca. Tumpigie makofi mwanajeshi wetu. Nidhamu aliyokuwa nayo Bacca ndio imemfikisha hapa alipo. Uongo kweli?
Kweli.
Angekuwa hana uvumilivu, miezi ya kwanza alipokuja Yanga angeweza kukata tamaa na akasema narudi zangu kikosini. Ni mtu ana ajira yake, ni mwajiriwa wa KMK. Angesema acha nirudi zangu tu nyumbani nikacheze pale, nilikuwa nategemewa. Lakini alikuwa na uvumilivu, ameonyesha quality yake kwenye mazoezi, na siku alipoaminiwa, mimi na nyie wote ni mashahidi. Kilichobaki ni historia. Wazungu wanasema the rest was history, si ndio? Leo ni tegemeo kwa Young Africans, leo ni tegemeo kwa timu yetu ya taifa. Moja katika watu ambao wameipeleka timu yetu AFCON Itakayofanyika mwakani kule Ivory Coast ni ule ukuta ambao umetengenezwa na Young Africans. Kulikuwa kuna wale wanajeshi watatu wale walitengeneza safu pale nyuma, Job kulia, Bacca na Bakari Mwamnyeto. Ikatengenezwa ile safu pale. Algeria wale wana wachezaji wanatoka Man City, sijui wanatoka wengine wako Saudia sasa hivi, kina Mahrez kina nani, walijaribu kwa kila namna lakini hawakupata nafasi, na matokeo yake tukapata pointi yetu ya ugenini ambayo muhimu ikaipeleka national team yetu kwenye mashindano ya AFCON 2020, yanaitwa 2023, 23, lakini yanafanyika 24 kule nchini Ivory Coast.
24.
Tuwapongeze sana wachezaji wetu, lakini kwa kipekee tumpongeze pia Bacca. Kuna mtu aliniambia hii mechi mbona kubwa sana, kwa nini mnampa Bacca? Si ndio? Waswahili zamani walikuwa wanasema mzigo mzito mpe nani? Sasa hivi mzigo mzito tumempa nani?
Zanzibari. Zanzibari.
Si ndio? Sasa nataka tuone mzee Rubea na wenzako, mzigo mzito sasa tumewatwika.
Umeupokea.
Haya. Mwisho niwashukuru sana, na kipekee nimshukuru sana ndugu yangu kaka yangu Arafat Haji kwa nafasi kubwa ambayo anaifanya kwenye klabu yetu. Mimi kama rais wenu wa club siwezi kufanya chochote bila Arafat. Huyu ndiye mtu sahihi kabisa, mtu ambaye sio tu wanayanga wanamwamini, lakini rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar amemwamini. Ikiwa Mheshimiwa Dr. Mwinyi amemwamini, mimi ni nani nishindwe kuamini Arafat? Kwa najivunia sana uwepo wa Arafat ambaye pia ni mwenyeji wa hapa Zanzibar katika utekelezaji wa mambo yote ambayo yanaendelea kwenye klabu yetu. Wanasema mtu sifa zake mpe kabla hajafa, si ndio? Mimi nakushukuru sana Arafat.
Nashukuru sana.
Shukrani sana. Hii ni asset kubwa sana sisi kwa wanayanga. Anatuunganisha na wazee wetu, anatuunganisha na viongozi, anatuunganisha na wanachama especially wa Zanzibar, lakini pia majukumu anayotekeleza ya kwake kwa nafasi yake ya umakamu wa rais. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, majukumu mema katika nafasi zake za serikali na klabuni, inshallah, amin. Nimependa dua ya shekhe hapa na mimi nitapenda kuirudia. Anasema
Young Africans into bracket.
dua inasema, ametaja specific Yanga, si ndio? Shekhe yuko wapi?
Sheikh Rashid.
In bracket.
Anasema
Nasema in bracket wananchi.
in bracket Young Africans, si ndio? Akiombea Yanga, Allahumma anaiombea Yanga isipate kwanza inyooke, si ndio bana?
Pita ndani shehe, dua zako zikabiliwe.
Hali ya hizi mambo ya dua kidogo yanapanda panda.
Niko makini sana, natulia na kusikiliza.
Naikumbuka nairifaa ile dua yako ulikuwa ukituombea. Inasemaje?
Allahumma ja'al itaanza mwanzo au mwisho?
Hapa kwenye Yanga hapa.
Allahumma ja'al da Yanga Africa into bracket wananchi minal maqbulin.
Minal maqbulin. Sasa Mwenyezi Mungu anasema minal maqbulin, maana yake
Si yoyote hadi wananchi.
yeye Mwenyezi Mungu jaalia kwenye bracket Young Africans minal maqbulin, yenye katika mambo yake yenye kubaliwa, si ndivyo?
Naam.
Wala taj'alna, wala usijalie minal mardudin, wala minal maghdubi alaihim wala minal dhalin.
Minal mardudin. Maghdubi alaihim wala minal dhalin.
Ha? Haya jamaa, tukaelewa. Yeye kaisikia kwenye bracket Young Africans.
Nisumbue hadi hiyo maghdubi.
Kwa hiyo Sheikh, nakushukuru bana.
Inshallah.
Dua kubwa sana hii.
Shukran inshallah.
Dua kubwa sana. Mwenyezi Mungu aikubali dua yetu. Yeah.
Muongeze lunch kidogo lunch.
Bana Sheikh, kuna sadaka yako hapa.
Hapo into bracket hapo.
Sawa. Nawashukuru sana, lakini mwisho niwashukuru sana wanahabari. Leo wanahabari kwa kweli mmefanya siku kubwa sana kwetu. Niwashukuru sana.
Watu wanahabari hao wamesafiri, ukiachilia mbali ambao wako Zanzibar hapa wakitekeleza majukumu yao, lakini wanahabari wamesafiri kutoka Dar es Salaam na kuacha shughuli zao, pamoja na kwamba hii ni shughuli yao, lakini wamesafiri kuja na sisi, wameshiriki nasi kwenye matukio kadhaa kuanzia asubuhi mpaka wakati huu. Niwashukuru sana Rama na wenzako, nawashukuru sana. Juma Ayo upo? Bwana Juma.
Ameanza kutafuta ng'ombe.
Anasubiri, anataka kuuliza maswali.
Ng'ombe.
Ng'ombe. Nawashukuru sana. Naona Global pia wako hapa, vyombo vingi tu vya habari, lakini kwa kipekee naona Kishamba yuko hapa, watu wa Manara, Wasafi TV, Mpenja TV, Ayoma, VOP.
Kishamba, Manara,
Hii ni Voice of People eh?
Kitenge pia yupo.
Bwana Kitenge namuona hapa, Bongo 5, Rick Media. Nawashukuru sana, na sisi kama Young Africans bila wanahabari we nothing, hatuna kitu. Nawashukuru sana.
Shatangazia hapo mgao. Shatangazia ng'ombe mmoja.
Na bwana, katika ule mgao wa ng'ombe tano, ng'ombe mmoja anakwenda kwa wanahabari. Katika ule mgawanyo tumesema ng'ombe mmoja anaenda kwa wazee wa Zanzibar ambaye mtamuona. Ng'ombe wa pili anakwenda kwa wazee wa Dar es Salaam ambaye tutaifanya nafikiri siku ya Ijumaa. Alafu kuna ng'ombe watatu anakwenda kwa wanahabari. Kwa wanahabari siku hiyo watakaokuja pale klabuni kwa ajili ya kukava hilo tukio la Ijumaa wataondoka na parcel pale ya nyama ya ng'ombe. Wanasema vitu vizuri kula na ndugu zako, si ndio? Tutakula na nyinyi wanahabari. Asanteni sana.
Lakini sio wale.
Nawashukuru sana.